Niombe kwa heshima tusimame tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais hapa uwanjani.
Haya, makofi ya Mheshimiwa Rais. Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo. Moja, mbili, peperusha Mheshimiwa Rais, Mashujaa, afya nyumbani kwa wingi. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya Mashujaa. Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya Mashujaa. Peperusha bendera. Moja, mbili, karibu Mheshimiwa Rais kwa sherehe ya Mashujaa nchi yetu. Wapi shangwe na vigelegele? Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe kwa siku ya leo. Community health promoters, peperusha bendera, shangwe na vigelegele, wanaoboresha afya. Karibu Mheshimiwa Rais, utuongoze afya yetu, maisha yetu, afya nyumbani. Promoters, shangwe, peperusha bendera, tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Kenya taifa letu, Kenya nchi yetu.
Kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuweza kagua gwaride la heshima lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya.
Your Excellency, Guard of Honor, mounted by the Kenya Defence Forces, present and ready for inspection, sir.
Mheshimiwa Rais akipeana heshima yake kwa bendera ya kikosi cha kwanza cha jeshi letu la nchi kavu. Mkuu wa gwaride hivi sasa.
Mheshimiwa Rais, mkuu wa gwaride hii ni Luteni Kanali Andrew Simiyu wa Mota, afisa aliyetwikwa jukumu la kubeba bendera iliyo fahari ya kikosi cha kwanza ili jeshi letu la nchi kavu wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Divisheni ya tatu, Mheshimiwa Rais, jeshi letu la wanaanga wakiwa katika mavazi yao rasmi.
Mheshimiwa Rais, inafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi kiongozwa na jeshi letu la nchi kavu Kahawa Garrison A Company katika mavazi yao mazito ya kivita. Officer 2 Charles Musyoki. Kikundi cha kwanza chini yake katika magwanda yao mazito ya kivita, chini yake Luteni Sheikh. Kikundi cha tatu katika mavazi yao mazito ya kivita kipo chini yake Luteni Ahmed Bwanaheri, chini yake Luteni Madhai Nderitu. Kikundi cha pili chini yake Luteni. Kikundi cha tatu katika magwanda yao mepesi ya kivita Maalim Yusuf. Wanafuata hivi sasa ni polisi wa kitaifa wakiongozwa na Kenya Police Service, chini yake Superintendent Jeremiah Leariwal Arkuli katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Kikundi cha kinadada chini yake Inspector Rael Ambasa katika magwanda yao rasmi ya sherehe. Wanafuata hivi sasa ni Reke Komba Code almaarufu kama K9 Squad, chini yake Chief Inspector Caleb Osoro akisaidiana na Inspector Nicodemus Mwes, chini yake Superintendent Abdullahi Nur Wario akisaidiana na Chief Inspector Donald katika mavazi yao rasmi ya sherehe. Wanafuata mavazi yao mazito ya kikazi. Kinafuata hivi sasa ni kikundi chini yake Luteni Isaiah Simiyu. Gereza chini yake Superintendent Bernard Musima akisaidiana na Chief Inspector Zakayo Wechuli. Ni askari wa kupambana na ghasia katika magereza, chini yake Inspector Felix. Ni askari wa kuchunga mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden 2 Albert, chini yake Superintendent Philip Ndeima akisaidiana chini yake Superintendent Samuel Mwathe akisaidiana naye Chief Inspector Eric Wairobi. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Mark Ochola katika mavazi yao rasmi ya sherehe akisaidiana na Inspector Matthew Kipngeno wakiwa katika magwanda yao mazito ya kikazi. Yake Chief Inspector Oscar Wanjala akisaidiana na Inspector Samson Warui wakiwa katika gatuzi hili la Kericho, chini yake Chief Inspector Irene Chelagat.
Kutufungulia onyesho hili la ndege, Mheshimiwa Rais, ni ndege zinazotumika kwa mafunzo ya kiwango cha juu na marubani wetu, ndege aina ya Tucano zikipaa kwa utaratibu kabisa. Ya kivita, ndege aina ya F5 zikipaa angani kwa utaratibu kabisa, zikiachana kushoto kulia, katikati yetu la wanahewa wakishirikiana na siku ya leo. Ndege ya kwanza, Mheshimiwa Rais, inapakwa maridadi kabisa ikituletea mizunguko, inapaa kwa umaridadi, utaratibu na kuzunguka mara nne kwa umaridadi kabisa. Mheshimiwa Rais, itapaa juu kabisa kuzunguka mizunguko ya kushoto sehemu waliotoka. Tuwape makofi marubani wetu tafadhali. Hayo itatuletea mizunguko minne kwa utaratibu kama tunavyoshuhudia mabibi na mabwana.
Kikundi cha kwanza cha gwaride la maskauti, Mheshimiwa Rais, ni kuanzia miaka 7 hadi 9, ikijulikana kama Sungura.
Wakiweza kuvalia kitu kikijulikana kama sungura. Kikundi kinachofuata Mheshimiwa Rais chini ya uongozi wake mwanadada Faith Cherono Mwamba. Vile vile kinachofunga ni kikundi cha miaka 19 hadi 26 kijulikana kama Jasiri chini ya uongozi wake mwanadada Edna Kirui. Wanaofuata Mheshimiwa Rais ni Girl Guides. Hawa ni chini ya miaka 3 hadi 6 wakijulikana kama Rainbow. Makofi kwa wana Girl Guides pamoja na Scouts tafadhali. Vile vile kikundi kinafuata ni miaka 6 Girl Guides. Ranger Mheshimiwa Rais miaka 14 hadi 18 wanapotufungia kwenye vikundi vya Girl Guides. Na inayofuata Mheshimiwa Rais ni wasichana wa
Za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe wote. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo na tukaweza kukusanyika sehemu kama hii. Tunakuomba ulibariki taifa letu liwe taifa lenye amani, upendo, undugu na maendeleo.
Iman.
Iman kole iman.
Ma.
Ikoni eut kole eut.
Ut.
Eut kole eut.
Ut.
Ikase bere, ikas kole kekas.
Ut.
Ikas en olan tugul, kas kole kekas.
Ikas.
Bye bye kole bye bye.
Bye bye.
Bye bye kole bye bye.
Bye bye.
Mie ko mie kole mie.
Bye bye.
Sikikat kityo. Kongoi.
Le serikalinyon borot kole borot. Ako ngo borot kotinye kalyet, tinye kole tinye. Ole sucha, ole borot kole borot. Ole tinye boisiek, tinye kole tinye. Tinye chepyosok, tinye kole tinye. Tinye barnotik, tinye kole tinye. Ole ni kauntitab Kericho iut kole ut. Ut en Kaimet, iut kole ut. Ako borot kole borot. Mie kole mie. Ya somok yas kole yas. Yas ang'wan yas ko yas. Borot kole borot. Ole arap Ruto borot kole borot. Ako kim kole kim. Akachakwa kole borot kole borot. Kim kole kim.
Kwa sababu ya siku ya leo ya Mashujaa Day, tunapokumbuka wale wote waliojitolea kupigania uhuru na wale wote wanaoshikilia mamlaka kuliongoza taifa letu ya Kenya, kwa sababu sisi sote ni washujaa, kwa sababu Mungu ulituweka katika nchi yetu ili tuweze kuishi, kukutumikia na kukufanyia kazi.
Bunge la Kitaifa na Bunge la Seneti, jaji, mashujaa kutoka pembe zote za nchi yetu ya Kenya.
Pamoja na Highlands Primary, Kericho Primary.
Na Litein zitakuwa zinaondoshwa na
Indeed, if there is one single honor you have demonstrated to the people of Kericho, is your choice to have this state event in Kericho County. And on behalf of the great people of Kericho, we wish to say thank you, na kwa niaba yao tunasema asante sana. Secondly, Your Excellency, we wish also to indicate that as we celebrate this very important occasion, as the county government of Kericho, we have 1,600 community health promoters. With the program you have put in place, we are committed as counties to ensure that we commit 50% in our budget to match what the national government is providing us so that we are able to give stipends to the community health promoters. Secondly, Your Excellency, as Kericho County, we want to say thank you because of the great infrastructural development that has taken place in our county. Just to mention, the other day, we were able to launch the ICU at Kapkatet, which was equipped by your government. We were also able to launch Our basic oncology center in Kericho to handle matters cancer through the support again from your government. And we want to say thank you for the same. We also want to appreciate the great infrastructural work that has taken place in Kericho town. And today, when we look at Kericho, we see a complete different town altogether. Out of that, Your Excellency, we commit as a county to move with your agenda of expanding Kericho town. I know that we have earmarked 1,000 acres for expansion, and already we are in the process of negotiating with the squatters so that, Your Excellency, we be able to get a new town of Kericho. We also look forward, Your Excellency, towards the completion of the airport. Today, I am a proud governor on behalf of these great hustlers of Kericho, that you are able also to land at Kerenga Stadium, which is historical in itself and will remain in our hearts. As Kenyans would say, today we can sleep with our shoes tonight because we never imagined we can have landing in the airspace around. Our request is for station towards completion on the same. We want to say thank you for this stadium. Today we have a very beautiful stadium, and as a county we are saying thank you. Out of this, again, Your Excellency, we invite Your Grace to also consider what you began and what you have always dreamed for, the completion and the construction of Kapkatet Stadium, which is an historical ground for us. Basically, Kericho is a home of heroes, as I conclude. The first athlete to conquer the track is none other Kiplimo Rugut, who hails from this county and the son of this county. Your choice to celebrate the universal health coverage is well informed, because the word Kericho, when you remove this, when you have the prefix of it, Kerich, Kerich means Kerichek, which means medicine in our language. And so your choice of Kericho is well informed because it's a county of medicine.
On behalf of President João Lourenço, I would first like to convey his apologies. He would have loved to be here, but for unforeseen reasons, he couldn't make it to Kericho. But he sent you a very warm greeting, thanking again for the warm reception we always have been granted in whenever we come to Kenya. Mr. President, it is very emotional for the Angolan people to be here, especially on a such day of Heroes Day, because those are the same heroes who also are not only Kenyan heroes, but they are also African heroes and Angolan heroes. Many maybe would remember how the struggle for independence of Angola benefited from the revolution of Kenya. We think of the Mau Mau and others. And you may remember that under the leadership of President Jomo Kenyatta, the three Angolan liberation movements came to Mombasa and lastly met on June 21st, 1975 in Nakuru, where an agreement was signed, which was very significant in November the same year. So we will never have enough words to thank the Kenyan people for contributing not only to our freedom, but also for consolidating, helping the Angolan people to consolidate our independence. Today, Mr. President, the struggles, the nature of the struggles are over. We have the struggle for development. We have the struggle for peaceful environment. We have the struggle for peace in our countries and in our region. And here again, Kenya has been at the front line and collaborating with Angola in many of those areas. Mr. President, I think we are starting a new dawn in the relationship between Angola and Kenya. Just imagine, I just spoke about 1975, but we are having the very first Official visit of an Angolan president to Kenya. And we held yesterday with my brother, the Minister for Prime Minister and Minister for Foreign Affairs, the very first joint commission to look at the areas of cooperation.
We join the people of this county and other Kenyans in celebrating the gallant men and women who put their lives on the line to attain our freedom and restore our dignity. Your Excellency, we celebrate these men and women because they believed in the power of Africans in defining their destiny in socio-economic transformation. Ulipoamua ya kwamba Mashujaa Day italetwa hapa Kericho, mimi nilifurahi sana. Na rais, wewe na hii watu wa Kericho wanajua ni kwa nini. Na niseme watu ya Kericho, hatutachoka, rais na mimi na timu yetu, kusema asanti kwa maombi yenu na vile mlituunga mkono tukapata nafasi ya uongozi. Watu ya Kericho, asanteni sana. Pia kabla nimwalike rais, pia nipongeze watu ya Kericho kwa sababu mlitupatia kiongozi shupavu, leader of the majority in the Senate, the Honorable Aaron Cheruiyot, ambaye anatusaidia pale na rais, na hata zile sheria rais ameidhinisha jana, yeye na viongozi wa Senate walichangia kiwango kikubwa. Kwa hivyo lazima tuseme asanti kwa huo kiongozi mlitupatia.
Tumetumia Mashujaa Day ya mwaka huu kwa jambo la muhimu sana ambayo inahusu Wakenya wote, jambo la afya. Vile nimewaeleza, tumekuwa tukitafuta mbinu jinsi na namna ya kuhakikisha ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya na afya isiwafikie wale wako na uwezo peke yao, lakini ifikie kila Mkenya, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu kwa Wakenya wote. Na ndio tumesema tunabadilisha sheria. Jana niliweka sahihi sheria 4 mpya ambayo itatumika kuendesha mambo ya afya ambayo itafikia Wakenya wote katika taifa letu la Kenya. Tunaanza na hawa community health promoters. Hawa mashujaa wamekuwa wakifanya kazi ya afya kama volunteers kwa miaka nyingi, na ndio tumesema tukienda mbele, kwa sababu hawa community health promoters wamefanya kazi ya muhimu, sasa tutawapatia vifaa. Jambo la pili, tutahakikisha ya kwamba watapata malipo kwa kazi mzuri wanayofanya kwa afya katika taifa letu la Kenya. Sheria mpya ambayo tumetengeneza itaturuhusu na itatupatia nafasi sote kama Wakenya kuchangia kwa mambo ya afya. Nataka niwaeleze ndugu wa Kenya mambo matatu ya muhimu kwa hii mfumo mpya ya afya ambayo tunazindua leo. Ya kwanza, pale katika level 1, 2 and 3 dispensary na health center, kila Mkenya atapatiwa matibabu bila malipo yeyote, na gharama ya matibabu katika level 1, 2 and 3, gharama yake italipiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa ile fund ya primary health. Jambo la pili, pale katika dispensary yako ya nyumbani na katika health center yako ya nyumbani, sasa Wakenya watajumuishwa katika usimamizi wa ile facility. Nyinyi katika kijiji yenu, katika mtaa wenu, Nyinyi mtakuwa na kamati ya kushughulikia mambo ya afya katika dispensary yenu, katika health center yenu. Ndio kama hakuna dawa, nyinyi wenyewe mtashughulika, mjue na mtupatie habari ya kwamba hakuna dawa katika hii hospitali, ndio Wakenya waweze kupata nafasi ya kupata afya katika mahali karibu pale nyumbani. Kwa sasa Wakenya wengi wanaenda kwenye hospitali yenye iko mbali kwa sababu ile dispensary iko hapo karibu haina dawa, haina wauguzi na haina service. Sheria yetu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba kila facility, kila hospitali, kila dispensary, kila health center watakuwa na pesa zao, na pesa ya facility yenu haitapelekwa katika facility ingine na haitapelekwa kufanya kazi ingine yeyote. Itatumika katika hiyo facility yenu, ili pesa ambayo imewekwa katika budget ya facility yenu ya nyumbani, nyinyi wenyewe kama wananchi mkisimamia na wauguzi, na tumesema ya kwamba wananchi wenyewe wahusishwe, viongozi wa kanisa wahusishwe, viongozi wa serikali katika kiwango hiyo wahusishwe, na development partners pia watakuwa pale, na hata watu wa civil society wakuwe pale, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna wizi tena ya madawa katika mahospitali zetu, katika dispensary zetu na katika health centers zetu. Vile vile wananchi wengi wakipata ajali, wakipata hali ya dharura, wakienda hospitali wanaambiwa wewe huna card, wewe huna uwezo wa kulipa. Sasa emergency, chronic illness na ajali zote, kila mwananchi atakubaliwa kutibiwa katika kila hospitali bila ya kuulizwa maswali, kwa sababu maisha ya kila mwananchi ni ya muhimu. Kila mwananchi atalipa kulingana na mapato yake, na yule mwananchi ambaye hana uwezo, serikali ya Kenya itakulipia card ya hospitali. Kila Mkenya atakuwa na Social Insurance Fund card, na wewe utaenda hospitali na utatumia hiyo card, either umejilipia mwenyewe ama umelipiwa na serikali, ili uweze kupata matibabu katika level 4, level 5 and level 6. Kwa hivyo kila Mkenya either utaenda katika level 1, 2 and 3 na upate matibabu bila malipo, ama uende level 3, level 4, 5 and 6 na utumie kadi yako kupata matibabu. Na kila Mkenya, ndio tumesema hakuna Mkenya ataachwa nyuma. Ile maneno ya zamani, wewe unaenda kwa facility ya hospitali unaambiwa kadi yako imefika mwisho. Sasa hii kadi ambayo tutawapatia haitakuwa na mwisho, kwa sababu maisha ya kila Mkenya ni ya muhimu. That card will make sure that if the limit is reached, then the chronic and illness fund will kick in and every Kenyan will be attended to. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. Tunataka tuhakikishe ya kwamba kazi hiyo inafanyika. Allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal, the first to win an Olympic medal by renaming this Kericho Green Stadium after him. I think he deserves it. Let me also say, for the people of Kericho, thank you very much kwa kutukaribisha katika mji wenu wa Kericho. Kwa niaba yangu, wacha mimi nirudie, kwa niaba yangu na sote tuliokuja hapa kuomba kura zenu, deputy wangu akiwa hapa, viongozi wale wengine wote wakiwa hapa, kwa watu wa Kericho tunawaambia asanteni sana kwa kura zenu. Watu wa Kericho, narudia, asanteni sana kwa kura zenu. Big up Kericho. Kale hii, kale kongoi mising. We also celebrate Mzee Samuel Kipsoi Ngetich Chepsetion. I know you know him. An incredible entrepreneur who exemplifies the bottom-up story. A class 3 dropout, he pulled himself up through sheer determination to set up the Kipchimchim Group of Companies, whose interests span various industries and employ thousands of Kenyans. Before his untimely death recently, he was working on West Valley Sugar Company that began milling operations last week. Fare thee well, Mzee Samuel Kipsoi Ngetich Chepsetion. You are a great inspiration to many young Kenyans and many citizens of our country that it is possible to rise up from humble beginnings and make a mark in the Republic of Kenya. Na nataka niwaulize Wakenya wote mahali popote walipo leo, na niwahakikishie Wakenya wa taifa letu la Kenya ya kwamba nia yetu ni kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, na niwahakikishie Wakenya kutoka jamii zote, kutoka kaunti zote, kutoka pembe zote za Kenya ya kwamba hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja with a common destiny as a people of Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba jukumu letu mbali na kuunganisha Wakenya ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nataka niwahakikishie ya kwamba sote tutaungana, tutafanya kazi kwa pamoja. Na wauliza ndugu zangu wa Kenya, kila mmoja wetu, ile kazi unafanya ujue ya kwamba hiyo kazi unafanya usihesabu ni kazi ndogo, usihesabu ni biashara ndogo, usihesabu ni mchango mdogo. Kila mmoja wetu kwa yale yote mnafanya, ujue unachangia katika kubadilisha na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na tutafanya yale yote yanawezekana kama serikali ya Kenya kuwashika mikono nyinyi mnaofanya bidii, mnaoamka mapema kuchangia katika kufanya kazi na kuendesha taifa letu la Kenya mbele. Nataka niwahakikishie ya kwamba sitarudi nyuma, sitafanya chochote ambayo itazuia Mkenya mwenzetu kufikia hatma yake ama kufikia malengo yake. Nia ya serikali yetu, nia ya serikali ya Kenya, mpango ya serikali ya Kenya ni kumwezesha kila mwananchi awe bora kuliko alivyo sasa, muweze kuchangia katika kubadilisha taifa letu la Kenya, katika mahali mnafanya kazini, ile biashara mnafanya, yale yote mnafanya katika sehemu mbalimbali. Na mimi vile vile nataka niwahakikishie ya kwamba nitahakikisha ya kwamba pesa zenu mnazolipa kwa ushuru, kwa jasho lenu, pesa zenu ambazo tunakusanya katika kaunti zetu, Kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya, na mtaona mambo hivi karibuni, ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya na mambo ya ufisadi na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu, na nyinyi mnajua vile nimesema. Kwa hivyo, I want to guarantee every citizen of the Republic of Kenya that we will hold your hand as you make your contribution in whatever you are doing, in a small way, in a big way, as a casual worker, as a permanent and pensionable worker, as a worker on contract, as a person waking up early and sleeping late, in driving the wheels of our economy, in pushing the destiny of our country in the right direction, that you have my support, you have the support of the government of Kenya, and we are going to work together towards building one united, democratic, indivisible Kenya. Na mimi nawauliza jameni, tuungane katika kazi hiyo. Mungu awabariki sana. God bless you and God bless our country, Kenya. Mashujaa Day is a celebration of the power of individuals to change the course of history and the destiny of a nation. It is a reminder that nations are driven forward and changed by individuals, ordinary men and women who believe they can make a difference and who believe they can change the status quo. The status quo in 1963 was a colonial state, the denial of basic freedoms and dignity. Deep inside many individuals then, they believed change was necessary and they took action. Individuals' belief resulted in action and ultimate progress that made us the people we are today, an independent, democratic, progressive nation. Today, the status quo is a hunger for socio-economic transformation, one that most of us feel is long overdue, and we are rightfully so. The need for heroism is as urgent as it was in pre-independence Kenya. The power of individual action is still as powerful today as it was then. Our heroes today are on the farms, the markets, in factories, in offices, in construction sites, and in many other places. Our heroes are using their creativity to create content and shape culture. They are playing on fields, running on tracks, and working across many other fields. Every day, when we do our best, when we deploy our diligence, intellect, passion, creativity, hard work, and the sense of purpose, every day that we believe we can make a difference, we are changing our country. This is our call to Ushujaa, to the best of us, to be the best of us every day and to move our nation forward. Considering the pivotal role played by community health in attainment of universal health coverage, the long-term financial viability and sustainability of community health is contingent on enhanced domestic resources For health. The national government is working closely with our county governments to strengthen the delivery of community health services through the payment of stipends for the 100,000 community health promoters. This will be done on a matching basis, 50% contributed by the national government and 50% contributed by the county governments. The national government has already allocated Kenya shillings 3 billion annually for payment of these stipends, and it is my belief that counties will match up this fund so that we can enable these great heroes of our time to help us on the delivery of community health at the household level. It is worth noting that as of today, over 1 million households in 10 counties have been visited already by community health promoters, offered services, and their data captured in the Afya Nyumbani dashboard. And this is a significant major achievement, as this dashboard is not only available to the Ministry of Health, it is also available in my office. We also agreed to provide the 100,000 community health promoters with kits which contain basic equipment for household health screening, medicines and supplies used for service provision at the household level. And as you can see today, every community health promoter here present, each one of them has a health promoter's kit. And that is the case with 100,000 community promoters everywhere in the Republic of Kenya. Quality community health data is essential for the planning, resource allocation, and monitoring of progress towards universal health coverage. The government is committed to delivering on the digital health agenda, starting from the community level. The electronic community health information system, which is live and being used by the promoters across the country, is a simple and user-friendly mobile health device being used, and its application will be used to collect real-time, accurate household data. It will also initiate planning for health service delivery and provide linkage to health facilities.